Zanzibar able to develop this strategy and implement at the local level, being accepted, being scaled.
Naitwa Mary Patrick Kisima, ni mfamasia kutoka Hospitali ya Taifa Muhimbili, lakini pia mimi ni makamu wa rais wa Chama cha Famasia Tanzania. Niko kwenye mkutano wa Tanzania Health Summit wa mwaka 2025 ambao ni mkutano wa 12, na nimebahatika kupata award ya Pharmacist of the Year ambao nilipewa na Katibu Mkuu wa Wizara ya Afya Dr. Seif Shekalaghe. Mkutano huu una kauli mbiu inayosema kutumia takwimu na teknolojia katika kuharakisha upatikanaji wa bima ya afya kwa wote. Ninamshukuru Mungu sana kwa kupata awadi hii kutoka Tanzania Health Summit, na zawadi hii ina maana kubwa sana kwangu, kwamba ukifanya kazi kwa bidii inaonekana.
Mimi naitwa Dr. Elisha Osati, mimi ni daktari bingwa magonjwa ya moyo, natibu sana magonjwa, mimi daktari bingwa magonjwa ya ndani, natibu sana magonjwa ya moyo na mapafu. Hospitali ya Taifa Muhimbili, lakini kwa sasa mimi ni senior medical officer, niko kwenye kampuni ya EACOP. EACOP ni East Africa Crude Oil Pipeline, wale ambao tunajenga bomba la mafuta. Kwa hiyo niko pale kama senior medical officer kuangalia afya ya wafanyakazi wanaojenga bomba. Lakini nafahamu mambo mengi pia. Mimi ni mwenyekiti wa kamati ya maadili ya utafiti wa taifa pale NIMR NATREC, lakini pia ni rais mstaafu wa chama cha madaktari. Nafanya kazi pia na watu wa Non-Communicable Disease Alliance kama naibu katibu mkuu, lakini pia ni mwenyekiti wa Tanzania Sickle Cell Disease Alliance. Kwa hiyo tunadili na pia mambo ya sickle cell disease. Sasa kulingana na swali ulilouliza katika hii gathering, hii ni forum nzuri sana ambayo inatuwezesha wadau wengi kukutana. Tumekuwa na mikutano yetu mara nyingi za kitaaluma, lakini wakati mwingine tunakutana upande wa wizara tu, tunakutana madaktari peke yao au madaktari wa magonjwa fulani tu. Wakati mwingine unakuta NGO pia wana forum zao wanakutana wenyewe, lakini mkutano huu wa summit inatukutanisha wote, inakutanisha wadaktari ambao wanatibu, inakuta wadaktari wanafanya utafiti, inakutanisha pia na watu wa sera kutoka kwenye wizara mbalimbali, lakini pia inatukutanisha na watu kutoka upande wa NGOs mbalimbali ambao wako ndani lakini pia na nje. Kwa huu muunganiko umekuwa ni wa maana na ni mkubwa sana. Kwa maana hiyo, kwa umoja huo tunajadili mambo mengi, na ukiangalia ajenda ambayo tunajadili hapa ni namna gani tunatumia teknolojia au innovation. Hii teknolojia tunaitumiaje katika kuhakikisha kwamba tunafikia ajenda ya bima ya afya kwa wote. Kwa nadhani ni katika majadiliano ambayo tunafanya, kila mtu katika eneo lake tunajadili kwamba je, katika eneo langu natumiaje hii teknolojia ili kuhakikisha kwamba tunafikia pale tunataka. Kwa mfano jambo ambalo tumejadili hapa kuangalia namna gani tunaunganisha mifumo. Mgonjwa tukimwona kwenye hospitali ya wilaya, je, amefanya vipimo fulani, je, anapokuja hospitali ya mkoa, je, vile vipimo alivyofanya kule tunazitumiaje? Kwa sababu wakati mwingine mifumo haisomani. Nikimwona mgonjwa labda hospitali ya wilaya, hospitali ya mkoa, nataka kumpeleka hospitali ya kanda au taifa Muhimbili. Je, mtu wa Muhimbili anaweza kaona zile taarifa ambazo mgonjwa amefanyiwa kule? Lakini of course bila kuangalia, kwa sababu taarifa za mtu ni za kwake. Unajua tuna sheria pia za taarifa binafsi. Kwa namna gani tunashirikiana sasa wadau wote, watu wa taarifa binafsi, madaktari, watu wa IT, kuhakikisha kwamba tunatumia hii data vizuri bila kuathiri maana yake. Yaani tunaangalia pia mambo ya kuprotect data, lakini tunazitumiaje katika kumsaidia mgonjwa asiingie gharama. Sababu mgonjwa kama amefanya CT scan labda Amana, anakuja Muhimbili, inabidi uanze kufanya CT scan upya, haileti maana. Kwa hiyo tunataka tutumie zile namna gani tutaunganisha hivi vipimo ili mgonjwa aweze kupata kutumia gharama ndogo, lakini aweze kupata huduma sahihi.
Mtindo wa Medical and Health Services tuna service tofauti tofauti ambazo tunazitoa kwa jamii ikiwemo hii ya medical supplies. Tanzania Health Summit kwa upande wetu sisi wa medical supplies Inatusaidia kwa sababu tunakutana na wadau wa afya mbalimbali ambao pia wanakuwa wana uhitaji wa hivi vifaa tiba pamoja na madawa ambavyo sisi tunakuwa tunaviuza. Kwa hivyo tunajivunia hii summit inatukutanisha nao watu, na pia tunajivunia na sisi tukiwa miongoni mwa watu ambao tunaleta bidhaa bora pamoja na huduma bora ili kuisaidia hii sekta ya afya iweze kukua na zipatikane huduma bora zaidi nchini kwenye upande wa sekta za afya.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogondogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.